Bwana, tuanzie pale kwa klabu ya Yanga ambapo mambo yalikuwa mazito.
Naam, swala la Yanga na mambo ni mazito sana. Tulianza toka jana kulizungumza hili jambo la mkataba baina ya Yanga na SportPesa, lakini pia kampuni ya Haya. Mengi ya kujiuliza tunayo. Mojawapo ni kwamba nani muongo sasa? Kwa sababu Engineer Hersi anasema walifanya mazungumzo na kampuni ya SportPesa na kukubaliana, lakini tukasema sio mbaya kuweza kujikumbusha kwanza Twalib, tukianza siku ambayo Yanga waliingia mkataba na SportPesa na maneno ambayo aliyazungumza mwenyekiti ama rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi baada ya kusaini mkataba na SportPesa.
Kwa niaba ya klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima tukiambatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu. Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba, na kuhakikishia hilo tutalifanya kwa uhakika mkubwa sana. Hivyo basi, klabu ya Young Africans inatoa shukrani za kipekee kabisa kwa uongozi mzima wa SportPesa chini yako Mheshimiwa Abbas Tarimba. Na mwisho wa yote, sisi tuko tayari kutekeleza matakwa ya kimkataba na uwepo wetu hapa unadhihirisha hayo, na kikubwa zaidi tutakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo mnayategemea. Naamini hii ni biashara, SportPesa wanapaswa kupata yale ambayo yapo kwenye mkataba, na tunakuhakikishia mwenyekiti, bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya SportPesa, tuko tayari kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, na tunakuahidi tutafanya makubwa zaidi ya hayo ili kuleta thamani ya mkataba huu.
Ni Engineer Hersi Said huyo, rais wa klabu ya soka ya Yanga, amethibitisha na amesema kwamba wao ni waumini wakubwa wa kufuata taratibu za kimkataba.
Naam. Aha. Hapo wanasaini mkataba na SportPesa. Lakini baada sasa ya pia Yanga kusaini mkataba na klabu ya Haya juzi tu hapa, kuna maneno pia aliendelea kuyazungumza, nini wamekubaliana na SportPesa,
Mkataba huu hauendi kuiathiri kampuni ya SportPesa kama mdhamini wetu mkuu. SportPesa anabaki kuwa mdhamini wetu mkuu, lakini kutokana na restrictions za kutumia nembo hiyo ya kampuni ya betting ndiyo zimeweza kufungua dirisha hili kwa klabu ya Yanga. Tumefanya majadiliano mazuri na wenzetu ambao ni SportPesa na tumeweza kufikia mahali pazuri, na tunawapongeza na kuwashukuru kwa hatua ya kwanza ya wao kuturidhia kuendelea na utaratibu huu. Hivyo leo tunakwenda kusaini makubaliano haya, na makubaliano haya yanaweza kuiongezea klabu ya Young Africans thamani kubwa sana ya pesa.
Mambo ambayo ameyazungumza hayo, tunaweza tukasema mambo mazuri kwa maana ya kimikataba.
kwamba watu walikubaliana, watu walikubaliana. Sasa hayo ni ya nyuma. Jana tukamtafuta kupitia jioni ya leo, engineer akapatikana Hersi akazungumza mengine pia baada sasa ya taarifa ambayo ilikuwa mtandaoni ya SportPesa.
Tuna majadiliano ya kina kabisa na SportPesa. Young Africans ni club ambayo inafuata taratibu na makubaliano ya kimkataba na wadhamini wetu, na nikiri mbele ya umma ya kwamba SportPesa ndo wadhamini wakubwa wa club ya Young Africans na ndiyo sponsor wetu kwa maana ya main sponsor. Nilikuwa very clear wakati ambayo tuna sign makubaliano na Haya ya kwamba Haya sio mdhamini mkuu wa club ya Young Africans, isipokuwa Haya ni mdhamini wa club ya Young Africans kwenye mashindano ya CAF Confederation window ambayo SportPesa hawezi kuwepo kulingana na taratibu za kikanuni za mashindano ya CAF Confederation kuwa na mdhamini ambaye anafanya betting. Kupitia muktadha huo, klabu ya Young Africans iliona ina kila sababu ya kutafuta mdhamini atakayeweza kukaa hapo, lakini kwa consultation ya SportPesa. Tumefanya, tunazo communication zote ambazo tumezifanya katika kila hatua, lakini la pili, tumecommunicate nao pia baada ya kumpata mdhamini huyu. So hivyo vitu vyote nisingependa kuviweka public, ni communication ambayo ni official between Young Africans na SportPesa, na hivi ninavyokuambia tunafanya pia majadiliano ya kutosha kuweza kuelewa kwamba maamuzi hayo ambayo tumeyachukua baada ya kuwashirikisha wenzetu yanafikia makubaliano mazuri. Taratibu za kiutendaji ambazo ziko ndani ya ofisi, tutakapokuwa tumefinalize kwa namna yoyote tutakuja public sasa kwa ajili ya taasisi au umma kufahamu kuhusiana na hili sakata. Niliweke clear kabisa ya kwamba we have a very good relation na SportPesa na ndiyo mdhamini wetu mkuu, na siku ya Jumamosi ya tarehe 4 tutacheza mechi dhidi ya Namungo, tutakuwa tumevaa uzi wetu ule wenye udhamini mkuu wa SportPesa akiwa mdhamini wetu mkuu. Tutakapokuwa tumefinalize vitu vyote tutakuja kwenye public. Kwa hiyo nisingependa sasa kueleza kila kitu hapa, na bado sakata hili naweza kusema limeanza upya baada ya SportPesa kutoa barua kwa umma, lakini pia kututumia barua kutaka kupata maelezo zaidi ya hii kitu.
Jemedari, tumemsikia president akizungumza wa klabu ya Yanga.
Twalibu na hapo mwisho amemaliza kwamba sakata ndo limeanza upya. Yeye mwenyewe anakubali kwamba hili sakata ndo limeanza upya.
Sakito limeanza. Ndio.
Maana yake kulikuwa kuna sakata nyuma, sasa limeanza upya. Kwa kauli yake ya mwisho alimalizia, maana yake kulikuwa kuna sakata pia nyuma, lakini sasa anaona kama sakata limeanza upya tena.
Haki ya Mungu bana, mimi nimesikiliza vizuri, yani ukisikiliza kwanza maelezo ya Hersi anavyoongea inaonyesha kabisa hakukuwa na makubaliano, yani kulikuwa na majadiliano yanayoendelea.
Au Kiswahili hakijakaa sawa sawa kile.
Ndio maana hata yeye anasema kwamba tutaendelea kujadiliana nao, tutakapofika mwisho kabisa tutakuja tutatoa statement on public.
Lakini why wakati tunaendelea kujadiliana alafu tayari kila kitu kinakuwa kiko wazi kwamba tunaendelea kujadiliana alafu tayari, unajua ninachokiona mimi nimeshtuka baada ya kauli ya kwanza ya President Mheshimiwa Hersi akizungumzia kuhusiana na makubaliano baina ya mdhamini mkuu SportPesa na Young Africans, lakini pia baada ya hapo ikaja barua, right?
Hapo si ndo makosa yakufanyika?
Baada ya mazungumzo kusema tumekubaliana na SportPesa blah blah, ikaja barua, sio maana yake
Ndio.
means kama anavyosema Jemedari kwamba means hakukuwa na makubaliano ambayo ilikuwa rasmi.
Yes, mjadala sio makubaliano.
Ina maana mjadala ulikuwa bado ulikuwa unaendelea, si umeelewa? Kuna athari nadhani ambazo zinaweza zipo ambazo unaziangalia kwenye njia moja ama nyingine. Kwa mfano changamoto ambayo naiona, no doubt kwangu mimi Young Africans kujiongezea kipato, of course ni kitu kizuri sana, yani walichokuwa wamekifanya kujiongezea kipato, lakini mwisho wa siku it's a matter of nani, utaratibu ambao unaweza kuona usilete contradiction katika misingi ya namna hii.
Ukagusia mechi ya Namungo.
Kwa nini nazungumzia changamoto? Changamoto, sponsor mkubwa ni SportPesa. Umeelewa eh? Kama SportPesa atakuwa hapati mileage kubwa anaipata kwa wale watu kuvaa vifaa na nani yake kuonekana, sivyo? Mechi Young Africans inakuja na Namungo. I think jezi ya Young Africans iliyokuja ni nzuri sana. Na nimeiona jezi nzuri sana ambayo Young Africans wametoa. Na kwa jamani, na niko sawa.
Uko sawa sawa kabisa.
Na nyinyi mmeona uzuri wa jezi.
Uzuri au ubaya ni subjective. Kila mtu ana jambo lake zuri.
Subject. Jambo lake zuri. Lakini mimi
Wewe mambo yako mazuri sio lazima yawe mazuri kwangu mimi,
Hizi jezi zinatoka juzi hizi.
of course nimeiona jezi imetoka nzuri sana.
kwa sababu mimi pia
Kiongo mkongwe, mimi nakuunga mkono.
na chaguo langu.
Jezi nzuri sana of course, na nimefurahi jezi nzuri sana.
Jezi nzuri. Jemedari, jezi nzuri.
Hapana, hayo macho yako.
Nimeiona jezi nzuri.
Mimi nina chaguo langu.
Haya bana. Haya bana. Lakini sasa nasema jezi nzuri. Jezi nzuri, sponsor mkubwa Young Africans ni SportPesa.
Ndio.
Tunakwenda kwenye mechi Young Africans up against Namungo, mechi inayofuata. Angalia mileage ambayo itakapokuwepo katika jezi ambayo mashabiki wengi wa Young Africans wamenunua kama ni jezi nzuri. I believe hii jezi mpya nitaiona sana katika mechi dhidi ya Namungo. Nitaiona sana hii jezi. But sponsor mkubwa wa Young Africans ni SportPesa.
SportPesa.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kuangalia mkanganyiko ili nimuelewe SportPesa anakaa kwenye position gani.
Na zaidi ya hapo maestro, kwenye kitu hicho hicho unachokiongea, unajua kuna kitu ambacho inawezekana sport kimekuwa communicated kwenye ile barua lakini watu hawajakielewa.
Kipi hicho?
Unajua hii saga niseme ili sakata inamgombanisha huyu mdhamini na wanayanga, ambao basically mdhamini anategemea kwamba hao wanayanga ndio watu waje kufanya biashara kwake.
Kabla hujaendelea kidogo, unaendelea eh? Yani kwa nini wanamgombanisha? Nimeshaanza kuona baadhi ya ugomvi. Social media. Kuna baadhi ya matukio ambayo imeandikwa haya na wanaeleza.
Watu wanafuta logo.
Sasa watu wengine, angalia message ambazo zinakuja. Aende tu. No, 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 this is not, msifanye hivyo.
Kwa sababu unajua ni rahisi sana, unajua hizi mashabiki wa hizi timu wanapokea ujumbe kirahisi sana.
Msifanye hivyo.
Nafikiri unakumbuka issue ya Fair ile.
Kirahisi sana
First watu wakaanza, oh, tunajua anaenda kwenye timu hii, huyo mzee tutahujumu biashara zake.
Sijui nini.
Sasa ule unaweza ukautani, lakini huku chini watu ule ujumbe
I know, sio sawa. No, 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 no.
Mi
Kuna
wanauchukua.
nataka Jeff na Maestro turudi kwenye maelezo ya ninio.
watu
Kabla ya maelezo Twalibu, nitaka Kufahamu kitu kutoka kwa Jemedari. Kama Yanga walikuwa na mazungumzo kama ulivyosema pale awali, na mazungumzo yalikuwa hayajafika sehemu wakakubaliana baina ya Yanga na SportPesa, Yanga wao wakaamua kuendelea na kile walichoendelea mpaka kwa saini mkataba, wameshatoa na jezi ziko mtaani. Hii ina maana kwamba Yanga wanatumia nguvu ya wanachama waliokuwa nao kwa kusema kwamba nyi SportPesa kwa lolote tutafika tu sehemu mtaelewa. Yaani timu ya wananchi ndio hicho wanachokifanya Yanga, uongozi wa Yanga.
Yanga wamekiuka makubaliano ya kimkataba.
Sawa. Sasa kama wanajua kwamba walikuwa na mazungumzo na wameenda mbele wamefanya yote, maana yake wana watu kwamba tuna watu sisi ni timu ya wananchi, kwamba lolote litajulikana huko
Sasa yani kwamba
No, hapo utakuwa unawasemea.
mbele.
Hapo utakuwa unawasemea.
wanategemea nini? Mimi hilo silijali sana.
Yeah.
Wanachokitegemea wanakijua wenyewe. Inawezekana labda wanajua kuna udhaifu labda kwenye mkataba, lakini kwa hali ilivyo makubaliano ya kimkataba ya Young Africa na SportPesa ya Afrika, kama ambavyo walisema rais, ukimsikia hapo mwanzo, unapaswa kuyafuata makubaliano yao. Na hii sio mara ya kwanza, sio yani Yanga sio timu ya kwanza kutaka kufanya hicho wanachokifanya. Hata Simba waliwahi kutamani kufanya hicho, walitamani kuweka mpaka, walipata mdhamini wa hawa home appliances kama wao LG, lakini walikataliwa. Sawa, ndio mwisho wa siku Simba wakaja na Visit Tanzania, ambao wao SportPesa waliiona kama ni issue ya it's like giving back to community, kama wanarudisha kwenye jamii tu, kwa sababu Visit Tanzania si ni hapa hapa Tanzania, hakuna mnachoingiza kitu chochote, kwa sababu hilo eneo ambalo nyinyi mnalotaka kumweka mtu mwingine, sisi tumelipia. Unajua hapa Tanzania wanapaswa kuelewa, yani hapa kifuani ndipo SportPesa walipolipia na wamelipa kwa miaka 4.
Na jana tumetoa mifano hapa.
Sasa wewe kwa namna yoyote iwavyo unavyojaribu kumweka mtu mwingine kimkataba, lazima uongee naye mwenyewe. Sasa yeye anapaswa kukuruhusu hiki fanya, hiki usifanye. Ndio maana Watanzania labda hapo waelewe kwa nini Yanga walikuwa wanaenda kumuomba SportPesa, na wao si walikuwa wanajua siku zote kwamba tunakwenda kwenye mashindano ya CAF, SportPesa hatakuwepo. Kwa nini wakamuombe? Kama ungekuwa na hizo nguvu tu anazosema Abdulrazak, si wangeamua tu. Kwa nini wa communicate naye? Wana communicate naye kwa sababu yule ana nguvu ya kisheria, ana nguvu ya kimkataba kwamba huyu amelipia.
Lakini sasa sasa Jemedari, kama umenielewa, kama umesha communicate na mtu na huyo mtu hamjakubaliana, alafu wewe ukaamua kwenda mbele zaidi.
Twende kidogo kidogo. Yes. Abdulrazak, mimi mbona nimekuelewa? Wewe tulia basi. Sasa Yanga wanategemea nini? Hiyo ni wao. Ila kinachoonekana kwa maelezo ya SportPesa na wanavyosema Young Africa, mjadala ulikuwa unaendelea, ila Yanga wakaenda mbele kufanya maamuzi. Mimi ninachoweza kukuambia ni kwamba wame breach tu contract.
Lakini jemedari.
Wamevunja tu contract ilivyo.
Tukisema neno kiburi hatujakosea.
Yes.
Jemedari, hapana, ngoja ngoja, tusiseme hivyo. Kwa nini unajua?
Kumbe
Tusiseme hivyo.
Tusema tunamsikiliza Talimba. Muhimu sana.
tulisema tumsikilize Talimba. Talimba tumsikilize anasemaje kuhusiana na hili.
Mimi sitaki kuongea sana bana, hivi acheni kwangu. Tukishatoa statement inatosha.
Ndio, lakini jana Yanga walijibu mkuu wakisema kwamba mlikuwa kwenye mazungumzo.
Basi wache wajibu tu.
Ni vizuri, lakini unajua tunapokuwa na mjadala pia tukasikia na upande wa pili mkuu.
Hapana, hebu piga simu ofisini kwangu kule kwa communications manager.
Ndio.
Umemsikia vizuri?
Mimi nimesikia na kitu cha kwanza ndio nilichokuwa nasema mimi.
Kasema maelezo ashatoa.
SportPesa wao wameshatoa maelezo, wametoa statement wakikana mambo yote yaliyotokea siku ya Jumatatu, na wakiwakumbusha Young Africa kufuata mkataba uliopo baina yao.
Yaani unajua ndio.
Na niwaambie kwenye huo mkataba unawakataza Yanga kuwa na mdhamini mwingine mkuu, yani kuweka eneo lile ambalo wao wamelipia, kuweka matangazo ya mdhamini mwingine. Yule mdhamini angeweza kukaa begani, angeweza kukaa sehemu nyingine yoyote, lakini sio eneo ambalo mdhamini mkuu wa klabu anapaswa kuwepo. Ndio maana nikawaambia Yanga, kwa sababu wao si ndio wenye timu, si jezi za kwao. Kwa nini waliwaambia SportPesa? Kwa sababu wanajua iliyoko kwenye mkataba. Yani SportPesa wanapaswa kuridhia, kukubali kwamba bana fanyeni hili. Na ndio maana kuna watu na tena wengine wenzetu. Mtu anajiuliza kwa nini Yanga, yani kwa nini tena SportPesa wanawachagulia Yanga labda Visit Tanzania?
Wanawapangia.
Eti wanawapangia Yanga labda Visit Tanzania. Hao wapangii. Hili ni eneo ambalo wao wamelipia.
For instance, nasema
Hao wapangii. Yani wewe ushanunua, wewe hii ni eneo lake amenunua kwa
Na hiyo Visit Tanzania yenyewe wameridhia wao.
Ndio wamelipia 2000
Wakasema nendeni nao mjini.
No, sidhani kama mzungumzo. Visit Tanzania haijazungumzwa jamani hapa.
Wapi?
Kwenye hii ya Yanga.
Imezungumzwa. Kwenye
Imezungumzwa.
Kwamba
taarifa ya GSM imezungumzwa Visit Tanzania.
yani GSM kwenda Yanga, sio? GSM
Taarifa ya SportPesa iliyotoka
Ya SportPesa
kwamba
wakiwaambia Yanga ipo sehemu wanaosema wangeweza kuweka Visit Tanzania,
wangeweza kuweka. So mfano ile haya ingekaa kwenye bega
isingekuwa na shida,
Isingekuwa na shida.
au nyuma.
Isingekuwa na tabu yoyote.
isingekuwa na shida.
Kumbe ni sehemu tu ya kukaa ile jezi. Nani ile nini?
Kwani SportPesa hawawazuii Young Africa kuwa na mdhamini mwingine, wala mkataba wao hauzuii Yanga wasio na mdhamini mwingine yoyote au wasipate hela.
Contradiction imetokea sehemu ya kifuani tu ya mdhamini kwamba hapa
Hivi maestro
Brother, hiyo siseme kifuani tu, hiyo ndo potential area.
Ndio nasema kumbe hakukuwa na shida.
Prime, tumia neno prime.
na jemedari
Tumia neno prime.
Prime area ni hapa kifuani, ndio mtu analipia pesa nyingi hapo, ndio SportPesa ndiye anayelipia Yanga pesa nyingi kuliko mtu mwingine yoyote, na analipa kwa ajili ya kuweka hapa kifuani tu.
Ni of course ni kifuani. Inawezekana haya nao wameweka. Inawezekana haya nao wameweka mpunga mrefu.
Yaani mpe hata bega.
Sasa huwezi kuwa mkataba miwili kwa wakati mmoja, huo ni wizi, kwa sababu tayari ushakuwa na mkataba unaisha 2025 kama sikosei, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unasema haya, wanaleta hela nyingine,
Na amechukua mzigo mnene.
Jemedari.
wana mkataba mpya. So sehemu moja wanalipia mikataba miwili, hawezi kuwa na mikataba miwili.
Yes, Jeff unasemaje?
Bwana Jeme. Kuna message hapa.
Umemuita kama tu unavyomuita.
Jamaa wetu yule.
Hebu mwache kama. Wewe usifike huko.
Tuendelee.
Ni message ndefu kidogo, muda
Soma, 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 soma.
Soma, soma, soma.
Anasema briefly, kikubwa ni conflict of interest.
Bwana hiyo, lakini huyu si mwanasheria tumezungumza naye.
Tumezungumza naye hapa. Yupo hapa.
Basi ngoja.
Sio na haraka. Tutakuja kumsikia hapa bwana Peter.
Tutakuja kumsikia vizuri.
Peter Mshikirwa.
Kwa hiyo Ndio huyo, wala sio na haraka.
naye.
Au umechanganyikiwa
Mimi nimechungulia, wala sio na haraka.
Twende taratibu.
Ndio.
Alafu mimi niwaambie, si wanasema bwana Harris alisema oh, tunaongea nao si nini, wana barua tayari ofisini kwake.
Ana barua.
SportPesa wameandika barua kuwaambia wao tena wanawataka wafute hiyo kitu. Sababu hilo ni eneo lao wamelipia kwa jezi zao.
So unaifutaje?
Wanafutaje? So watoe jezi nyingine ambazo hazina kitu.
Watajua wenyewe. Na barua kopi iko TFF na wamepewa siku 3 tu.
Siku 3.
Ndio, kwa sababu hawa ni wadhamini. Na wenyewe unasikia hata alivyoulizwa jana, amesema jamani, sisi hao ndo wadhamini wetu wakubwa, si nini nini. Anajaribu ku harmonize situation. Lakini situation kusema ukweli, wao ndo wameifanya iwe mbaya. Wewe bado nyinyi mko kwenye mazungumzo.
Kwa nini mkurupuke?
Unaendaje kuingia mkataba mwingine? Alafu kwangu mimi mtu ambaye ni nadhani saa zingine tunaangalia watu tunaowachukua. Unajua issue ya compliance ya mkataba ni issue ya utawala kiofisi yani.
Ndio.
Sawa, nyinyi kutekeleza matakwa ya mkataba ni issue ya kiofisi ambayo moja kwa moja ina fall kwa mtu anaitwa Chief Executive Officer, CEO. Hasa yani Yanga wana CEO mpya ambaye wamemfuata sio Zambia sio wapi, wanamlipa dola.
Alikuwa TP Mazembe.
Analipa dola, anashindwa kucomply na mkataba wa main sponsor, anakwenda kumes kuingia mkataba mwingine mka launch, main sponsor hajui, and you call yourself you have somebody anaitwa Chief Executive Officer.
Jemedari.
Huyu kazi yake nini?
Jemedari. Jemedari.
President kwani hapaswi kusaini mikataba yoyote?
Unajua nikupe issue nyingine. Kwa mfano mna mtu anaitwa legal officer pale, kazi yake kwani nini?
Ndio.
Si ushauri, kutoa ushauri wa kisheria kuhusiana na haya maeneo. Maana yake hao ni watu ambao Chief Executive Officer atakwambia pia na yeye bana President, unajua hapa hivi hivi. Hawa wanakuwa kama consultants. Hawa ndio wataalamu.
No. Kama una
Hawa ni wataalamu wanaopaswa kuwaambia Excom. Unajua Excom wao sio watendaji. Watendaji ni hawa. Na hawa kwa nini wanaajiriwa? Anaajiriwa Chief Executive Officer, anaajiri wakurugenzi. Hawa ni wataalamu.
Haya yote inapitishwa Excom.
Inapotokea hii issue, wao ndo wanakwenda ku serve kama consultants. Guys, hiki hapa kinapaswa kuwa 1 2 3. Athari yake ni hii, ni hii, ni hii. Mkataba wetu unasema 1 2 3.
Lakini
You don't do it.
jemedari, inawezekana mkurugenzi ambao unasema wewe ni mkurugenzi msikilizaji.
Guys, Ndio tatizo lililopo. Tatizo lililopo ni kwamba inawezekana hata CEO ni Mr.
Mkurugenzi msikilizaji.
Yes sir anachoambiwa anakubali tu.
Sawa, kiungo mkongwe. Kiungo mkongwe sio na tuko sawa, ni kiongozi wa timu tumweke. Lakini timu ina wanasheria. Ile kampuni ambayo imeingia mkataba na Yanga ina wanasheria. Katika hayo mazungumzo yote hawa wanasheria upande huu mwingine wao hawaoni hicho ambacho kinachofanyika.
No, umeambiwa kitu kimoja.
Kwa upande gani? Alafu sorry, usimtoe CEO, huyo mwanasheria wako ana fall under CEO.
Ngoja mimi. Ngoja. Kuna kitu
CEO ndo top.
Yeye ndo bosi, ndo mwenye maamuzi.
umeambiwa, sikiza.
Hata hiyo contract yeye pia inapita kwake.
Kwa hiyo mwanasheria anaweza akashauri bwana, twende hivi, lakini sio akaamua maamuzi yake na mambo mengine akaendelea.
Nimeambiwa, tunaambiwa kwamba hawa wote secretariat
Ndio.
mabosi wao ni Excom. Sio kama unanielewa vizuri. Bosi wa secretariat Excom. Yote yanayozungumzwa huku kwenye secretariat, yanayopangwa mipango, hawa sijui legal officers sijui kuna nini, wakimaliza inatoka ile papi inapelekwa kwenye Excom. Jamani, kuna 1 2 3 4 5. So Excom inapitisha lile jambo. So kwa mimi nasema kwamba inawezekana haya mambo yalianzia kwenye secretariat, baada ya secretariat yakatoka yakapelekwa kwenye Excom na Excom ikapitisha. Kwa sababu tunafahamu pia president ndio inaweza ndio msemaji wa kwanza wa club, sio? Yeye ndio katoa taarifa. Tunawezaje tukapinga au tukakataa ili kama ili jambo lilianzia secretariat likatoka likaenda Excom?
Alafu pia
Kwa hiyo ina maana kuna makubaliano.
kwa anachosema Jemedari, inawezekana kabisa kwamba kuna legal officer, kuna CEO, lakini akawa overruled. Na ukiangalia picha, sisi tunaita reading between the lines, ile ambayo nyinyi mnasema kwamba hata kusoma hujui, hata picha huwezi kuona.
Yes, inaweza.
Unaona mazingira ya hiyo overruling yanatoka wapi?